Toba ya kweli. Namna ya kuishinda dhambi ni toba ya kweli. Nilikwambia wako watu wengi wanayatumia maneno tofauti tofauti kwenye toba, lakini yote yanalenga kitu kimoja. Kuna watu wanasema ungamo, huku sikuliandika hilo ungamo, na mimi wacha niliandike ungamo. Wengine wanasema kitubio, kutubu ama tubia, vyovyote vile, na hili linatumika na wenzetu wa Roman Catholic. Wengine wanasema toba, wengine wanasema kutubu, vyovyote hivi vyote na vingine ambavyo inawezekana vinafanana na hayo, vimebeba taarifa ya ajenda moja, kwamba mhusika anaomba msamaha kwa Mungu juu ya makosa, dhambi, ubaya, maovu uliyomtendea Mungu, uliyomtendea Mungu. Kwa hiyo mtu anayefanya hayo mambo anaenda mbele za Mungu kwa moyo wa unyenyekevu kutengeneza, kurudisha mahusiano, kurudisha ushirika uliokuwa umeharibika kutokana na ubaya, dhambi, makosa na uovu. Na nikakwambia kwani siku zote dhambi ni uasi. Wenzetu watu wa jeshi wanalijua vizuri hili. Unaposema umeasi, maanake umeenda kinyume na kiapo, kwani wao huwa wana kiapo kwa amiri jeshi mkuu kwamba watatii kila anachowaagiza. Kwa hiyo Biblia nayo inazungumza habari za kutenda dhambi ni kama uasi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 anasema kwani dhambi kwa sababu tunairudia kwa maana ya kuhitimisha, tusibebe juu juu kwa kiasi hicho, na kutaja mistari mingine kwa kichwa si afya sana, unaweza ukakosea neno moja ukaharibu maana. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4, waraka wa kwanza wa Yohana 3:4, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza, sorry, waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Sitamani tuuseme kwa kichwa, ninatamani tuusome ili tunapousoma ujue vitu gani vya msingi vilivyoko. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 ule mstari wa 4 anasema hivi: kila atendaye dhambi, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Tungetumia tafsiri ya jeshi, kwa kuwa dhambi ni kwenda kinyume na agano na kiapo chako. Kwa wale Waluteri, kwenye lile tendo la ubatizo huwa kuna maneno ambayo yanatamkwa kwenye liturujia kwamba mimi ninamkataa shetani na kazi zake na mambo yake, ninajitoa kuwa wake ili niweze kumtumikia, na kuna vitu vingine pale mbele. Nilichotaka uone ni nini? Kwa hiyo mtu anapotenda dhambi anaenda kinyume na kinyume cha kiapo, agano aliloagana na Mungu. Na nikakwambia kwa kufanya hivyo unasababisha kile kilicho tabia ya dhambi ama sifa ya dhambi kukutenga, kukuharibia, kukuvurugia, kubomoa mahusiano, ushirika na ukaribu wako na Mungu. Unapotenda dhambi, matunda, matokeo yake ni kukutenga, kukuharibia, kukuvurugia, kukubomorea mahusiano, ushirika na ukaribu wako na Mungu. Mambo ambayo pia huharibu mafanikio, ustawi, maongezeko yako, si tu kimwili na kiroho pia. Kwa hiyo dhambi ni mbaya. Dhambi si rafiki, hata kama inakuja imevaa koti jeupe, ndani yake inabaki kuwa nyeusi. Hata kama imekuja kwa kukufurahisha, ndani yake imebeba uchungu. Kwa hiyo si kitu cha kukiendekeza, si kitu cha kujilemaza nacho, kwa sababu hakijakusudia mema kwa ajili yako. Tulizungumza mengi kule mwanzo wakati tunajenga msingi wetu. Sasa nikusogeze mbele kidogo.
Kumbuka, toba yetu mbele za Mungu ina nguvu kubwa sana kufanya mambo yafuatayo. Moyo wa mtu yeyote unapoenda mbele za Mungu kwa toba, unafanya mambo yafuatayo. Unarejesha mahusiano, unarejesha ushirika, unarejesha ukaribu wetu na Mungu. Kumbuka tulizungumza habari za Mungu na utakatifu wake kwenye mambo ya Walawi. Kwa hiyo kama Mungu ni mtakatifu, hana ushirika na aina yoyote ya dhambi ambayo hata kama ni ndogo kwa kiwango cha ncha ya sindano ya kushonea nguo, dhambi inabaki kuwa dhambi na toba inapaswa kuwa toba. Kwa hiyo kama tu yule mwanaye pekee Kristo Yesu aliyekuwa hana dhambi, lakini alibeba dhambi pale msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili yetu, Mungu akageuza sura yake asimtazame tena mwanaye wa pekee anayefanya ajenda ya kimbingu, aligeuza sura. Sembuse mimi na wewe tunaofanya mambo yetu 99% yamkini jambo moja ndo la kimungu. Kwa nikukumbushe jambo hili, Mungu hana ushirika na dhambi. Na ndio maana Yesu alipogundua hilo jambo anasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa nini? Alibeba, alizichukua dhambi za ulimwengu. Na kwa kuwa kwa asili Mungu ni mtakatifu, hakuwa na namna isipokuwa kuliangalia neno apate kulitimiza. Neno linasemaje? Mtakuwa watakatifu kama nilivyo mtakatifu. Ni kweli ni mwanaye wa pekee, lakini ameibeba dhambi na yeye hana ushirika na dhambi. Ushirika sa hiyo ukaharibika. Yesu analia, naambia Baba, ninalifanya hili kwa ajili ya mbingu, unaniachaje mahali hapa? Nilichotaka ukione ni hicho, ya kwamba kama dhambi ilimtenganisha, ilimwachanisha dakika hizo Mungu na mwanaye, uwe na uhakika kwamba wewe huwezi ukawa salama ukifanya dhambi kwa gharama yoyote ile. Ifunike, ifichilie, itunze, iweke chini ya uvungu, dhambi itakubua. Dhambi haina heshima, dhambi haikutakii mema, dhambi haikuwazii jema hata siku moja. Dhambi wala haina mwisho mwema kwa ajili yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda mbele za Bwana kwa toba, kwani toba peke yake ndiyo inayoturejeshea mahusiano, ushirika na ukaribu wetu na Mungu. Mazingira ambayo ni muhimu sana unapotaka Mungu kukutendea, kwa sababu nje ya toba kuna dhambi, na ndani ya dhambi kuna uasi na kuna kutengwa na Mungu, kitu ambacho sasa unapotaka kurejea, kurudi tena kuimarisha ushirika na mahusiano hayo ni toba. Ni kwa njia ya toba ambayo ndiyo inakurejeshea ushirika na Mungu. Ushirika unapokuwa umerejea, ndiko kunampa Mungu nafasi ya kukutendea, kukuponya, kukuwezesha, kukuvusha, kukutetea. Yaani kwa namna nyingine, huo ndio mlango unaompa Mungu upenyo, milango, neema ya kufanya. Kwa kuna wakati si kwamba Mungu hawezi kufanya, ila dhambi inamzuia kufanya. Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Kuna hili nimejizuia sana, lakini ninasikia kubanwa mbavu ili nilisema. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe huu mfano, unauma, lakini wacha niuseme. Ninajua wahusika litawakera sana, lakini nikisema litakusaidia. Unapokuwa na ndoa, unapokuwa unaishi na mtu bila ndoa, kwa sababu tukisema ndoa pia tunakuonea. Unapokuwa unaishi na mtu bila ndoa, maana yake kinachoendelea ni dhambi. Hata kama mmezaa watoto wamekuwa wakubwa, haiondoi ile nafasi ya kwamba mnachokifanya ni dhambi, na dawa ni matengenezo. Na ndio maana mkazo wetu siku zote tumekuwa tukisisitiza ya kwamba baada ya kukosea usitake kufanya kama haujakosea ili uonekane ni mwema machoni pa watu, kuwafurahisha watu kwa kuandaa sherehe kubwa ya kuvaa shera na suti, halafu useme Nimerudi mbele za Bwana. Wakati ungeweza kufanya kwa namna ya kawaida kabisa ya utaratibu uliokubalika na kanisa, ukapata baraka za madhabahuni, ukawa umepona na hilo kongwa la hiyo dhambi. Mateso yake si kidogo, mateso yake si madogo. Walioko kule wanajua kuna watu ambao mlikuwa na huduma nzuri zimekufa, mlikuwa na nguvu ya Mungu hamuioni tena. Hata kama ukifanya unajikuta unafanya kwa sababu umezoea, si kwa namna ile ambayo Mungu anatamani ufanye, kwa sababu tunapofanya huduma ya Mungu hatufanyi kwa vile tupendavyo. Ngoja turudi, tuache ndugu zetu wasije akatukimbia kwenye kipindi. Anasema kwani kwa toba ndiko kunakotufanya tuwe watakatifu, kunaturejeshea utakatifu. Tulisoma Mambo ya Walawi 11 mstari wa 14, anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Toba yetu ndiyo inayoturudisha kwa Bwana na damu ya Yesu Kristo ndiyo inayotusafisha. Sasa unisikilize hiki kipande ambacho ninatamani sana ukidake na ukielewa. Angalia, ili toba iwe toba ya kweli, narudia hiyo sentensi, ili toba iwe toba ya kweli yenye hadhi ya kimbingu, yako mambo unayopaswa kuyafanya kwenye toba yako. Ili toba iwe toba ya kweli yenye hadhi ya kimbingu, yako mambo unayopaswa kuyazingatia katika toba hiyo. Tafsiri yake ni nini? Sio kila toba imebeba hadhi ya kimbingu, ila kuna baadhi ya toba zinaweza zikawa zinatimiza utaratibu wa kwako. Mathalan, uko kwenye ibada hujasamehe mtu, halafu unaenda mbele za Bwana kwa toba. Hiyo toba haiachilii kibali cha Mungu kukusamehe, kwa sababu ili Mungu akusamehe lazima wasamehe waliokukosea. Ukifuatilia somo la Morning Glory na Evening Glory, mtumishi wa Mungu analifundisha hilo somo vizuri. Kwa wale waliopata neema watakuwa wameanza kuona kile kitu kilichoko huko, na Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwenye zamu hiyo. Kwa hiyo kitabu cha Injili ya Luka 15 mstari wa 17 mpaka 22, 17 22, kuna kitu ambacho ninataka ukione. Sasa 17, kwa wale ambao hawapendi kusoma Biblia mara kwa mara wanaweza kusema imetoka wapi? Nyinyi msiosoma mnatutesa wenzenu, lakini mwache mpone kwa jina la Yesu. Okay. Ngoja tuanze mstari wa 11, lakini nilikuwa natafuta mstari wa 17 mpaka 22. Tuanzie 11. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Hapa tusikilize wana na wazazi wote wawili tunahusika, japokuwa sintaenda ndani sana. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwendea babaye. Babaye akasema, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Maanake alikuwa anatafuta mali ya urithi. Huko mtaani kuna watu kikaa vijiweni wanazungumzia kweli hizi mali. Anambia, bwana, unajua dingi bwana akiondoka ile nyumba ananiachia mimi, nitakuwa na chumba changu kimoja napangisha, kwa hiyo nitakuwa nakula hela hapa. Mwenzako alitafuta, acha kukaa kijiweni, pambana. Lakini na nyinyi wazazi msikae na watoto kana kwamba mnataka kuwarithisha, wajue hivyo sio vya kwenu, vya kwao ni vya kwenu. Kwa kabisa wanaambia hii ni vya kwetu. Yaani wasiishi kana kwamba wameshafika hapo. Sasa tuache hiyo. Anasema yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Dhambi tayari. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, sorry, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile. Nikawa najiuliza, hawa makahaba waliokuwa wanatanua na kula naye na kula bata hawakuona ameishiwa au? Ndo ujue dhambi ilivyo nzuri kwa nje na ndani ilivyobeba rangi nyeusi. Kwa walivyotafuna mali za urithi, unaterekezwa hapo. Kwa utaitwa sweet honey, my carpet ukiwa na hela. Hauna. Mbaya sana. 15, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile.
Naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Kutoka kwa baba mwenye uweza ambaye alikuwa ameajiri watu, akafika mahali akawa mlisha nguruwe. Mstari wa 16, akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe. Sasa unaweza ukajua aina ya chakula anachokula nguruwe. Si chakula safi sana kwa sisi tuliofuga, tunajua tofauti na wanyama wengine, lakini nguruwe mara nyingi aina ya chakula chake huwa si safi sana, kina michanganyo mingi mingi. Sasa anasema akawa anatamani kujishibisha na nguruwe, maganda ya nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Angalia, dhambi inapokuja kukujaribu huja kwa rangi nzuri, lakini ukishaanguka inakuterekeza, haikusaidii. Ndicho kilichomkuta mwana mpotevu, na ndicho ambacho kimewakuta watu wengi walipocheza na dhambi. Sasa angalia mstari wa 17 ambao nilikuwa nataka ubebe ajenda yetu ya toba ya kweli, 17 mpaka 22. Nataka usome kwa utulivu sana uone maana ya toba ilivyo. Anasema alipozingatia moyoni mwake, narudia, alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza? Tena si chakula kizuri, si chakula kibaya, kizuri, cha mtu ambaye ana hadhi ya kuajiri wafanyakazi wengi. Anasema wafanyakazi, sio watoto, wafanyakazi wanakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa, ninatamani kula na nguruwe. Mtu ambaye baba yangu ana vitu vingi kuliko hali niliyonayo hapa. Hiyo ni tafakari ya mtu aliyekosa na kujua kuna mahali hajafanya sawa, kuna mahali amekosea. Angalia mstari wa 18, anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Huko ni kujutia kile alichokifanya, kosa alilolifanya. Pale mwanzoni tunaona anatuonyesha ametambua kosa, lakini hapa anajutia lile kosa. Angalia mstari wa 19, sistahili kuitwa mwana wako tena. Anasema sijaja ili nirudi kwenye nafasi yangu ya kuwa mwana, kwa sababu hiyo nafasi nimekwisha kuipoteza, hiyo nafasi nimekwisha kuichezea, ila ninatamani nipe nafasi ya kuwa kama mmoja wa watumishi wako. Dhambi inamuondoa kwenye nafasi ya hadhi ya kuwa mwana, inampeleka kwenye nafasi ya kuwa mtumwa. Dhambi ni kitu kibaya sana. Hajioni kwamba anaweza akasamehewa, anaona kile anachoweza kumfanya baba ni kusamehe, lakini asimrudishe kwenye nafasi ya kuwa mwana, atumike kama mfanyakazi, lakini kwa standardi kubwa kuliko kulisha nguruwe. Angalia mstari wa 20, akaondoka akaenda kwa babaye. Maanake akaamua kunyenyuka na kugeuka, kuacha banda la nguruwe na kutamani na kuishi maisha ya tabu na shida. Akanyenyuka, maana yake akageuka ili aelekee kule ambako ni kuna tumaini, kuna neema, kuna baraka kuliko hali ya mateso ya anakoishi. Kwa akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, angalia, baba yake alimwona akamwonea huruma. Kile alichokuwa nakitarajia kimekuwa tofauti na jicho la moyo wa baba yake mwenye huruma. Tulisoma kwenye ile Maombolezo 3 mstari wa 30, mstari ambao unasema Mungu hata mwacha mtu hata milele, hata mtupa mtu hata milele. Ajaporuhusu ujaribiwe, kwa huruma zake nyingi atakuhurumia, kwani moyo wa Mungu haupendi kumtesa wala kumhuzunisha mwanadamu. Mpaka 33. Nilichotaka uone ni nini? Babaye alipomwona mwanaye ameisha, Mchungaji Kimaro anasema amepinda kama dawa ya mbu, amekwisha, hatamaniki tena, dhambi imemchakaza. Anasema babaye alikwenda mbio akamhurumia. Anasema akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu sana, ishara ya upendo. Mstari wa 21, yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Mstari wa 22 ambao tuhitimishe nao, angalia, lakini babaye Lakini baba akawaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora. Toba. Sijui kama unaona nguvu ya toba ilivyo. Aliporudi nyumbani na kuomba msamaha kwa baba yake na kwa mbingu, baba yake anamsamehe na anaagiza aletewe vazi lililo bora. Si vazi tu, vazi lililo bora. Manake vazi alilokuwa nalo lilikuwa limechakaa kuukuu, halifai, halina hadhi. Lakini cha pili akamwambia mvikeni, mvikeni. Cha pili mtieni na pete kidoleni, manake mrejesheni hadhi, nafasi ya kuwa mwana. Sasa ukienda kwa wale viongozi wakubwa kwa nafasi ya askofu, kuna ajenda ya kuvalishwa pete. Sasa ziko tafsiri zake za lile joho, ile fimbo, ile pete na vitu kadha wa kadha, na ndio maana vazi lake liko tofauti. Tusiingie huko, lakini nilichotaka useme ukione, anamwambia mvisheni vazi, mvikeni na kidoleni pete na viatu miguuni. Ina tafsiri yake kuvalisha pete na viatu miguuni. Tukipata neema huko mbele tutaingia huko ndani kidogo. Nilichotaka ukione ni nini? Ni hadhi inayobebwa na toba ya kweli. Kwa hiyo tunapozungumza habari za toba ya kweli, si kila toba hata kama inatoa machozi ni toba ya kweli. Kwa leo nadhani utanielewa. Nikutajie mambo manne yaliyobeba toba ya kweli. Jambo la kwanza, anasema toba ya kweli imebeba kutambua kosa ama mahali ulipokosea. Toba ya kweli imebeba kutambua kosa la mahali ulipokosea. Usipojua umekosea, ukitubu hutamaanisha, na hata ukirudia hautajua kama umerudia kwa sababu hujui. Mwana mpotevu alijua alipozingatia moyoni, maanake alipata muda wa kutafakari ya kwamba haya mazingira sio mazingira ninayostahili. Kuna mahali nimekosea, kuna mahali sikufanya sawa, kuna mahali nilifanya kinyume. Akagundua. Kabla hujaenda madhabahuni, kabla hujaenda kwenye kutubu, kwenye eneo lolote la ungamo, hakikisha una muda wa kutafakari, kujua mahali ulipokosea. Itakusaidia kulibeba hilo jambo kwa kumaanisha, kulitubia hilo jambo kwa kumaanisha, na hata kujipanga kuto kulirudia tena kwa sababu umekwisha kulijua. Hicho ni kipande cha kwanza cha toba ya kweli cha mtu anapokwenda kufanya kitubio, toba, kutubu ama ungamo. Jambo la pili, mtu anayekwenda kufanya toba ya kweli ni kujutia. Kujutia, yani moyo unaumizwa na kile ulichofanya. Moyo unaumizwa na hicho ulichokitenda. Angalia namna ambavyo huyu mwana mpotevu anavyotafakari. Ni watumishi wangapi wa baba wanakula na kusaza, na mimi nakufa kwa njaa huku. Ni maneno yanayoonyesha kujutia, kuumizwa na kile alichokifanya. Toba ya kweli inakujuta ndani yake, na ndio maana kuna watu ambao huwa wakiingia kwenye toba hii, unaweza ukashangaa saa zingine midomo inashindwa kutamka, machozi yanabubujika. Kwa nini? Moyo unaumia, unaonyesha kujuta, unaonyesha kuumizwa, unaonyesha kwamba kilichofanyika ni kitu kibaya. Tunazungumza habari za toba ya kweli. Kwa cha kwanza lazima ujue kosa, ujue ulichokosea. Cha pili, jutia, umizwa moyoni kwa lile jambo ambalo limekufikisha kwenye hiyo hatua ya kukosea. Jambo la tatu, tuko pale pale kwenye ile Mathayo, Luka tuliyosoma. Anasema jambo la tatu, kugeuka na kwenda mwelekeo tofauti na njia iliyokupeleka kwenye kosa. Kugeuka na kwenda mwelekeo tofauti na njia iliyokupeleka kwenye kosa na kujikuta umefanya dhambi. Anasema nitaondoka na kwenda kwa Baba. Maana yake sihitaji kukaa hapa, ninahitaji kurudi kwa Baba mwema kuliko mahali niliko, kuliko niingiza kwenye mateso na maumivu ya moyo. Kiswahili kingine anaposema nitaondoka nitaenda kwa Baba, manake hapa sio salama, manake hapa nifai.
Kwa Kiswahili kingine, hapa ni stahili. Sasa kunyenyuka pana gharama zake, na hasa kama ulikuwa unakaa kwa kuzoea. Inawezekana hapo unakaa unafurahia, unakaa unachekelea, kwa sababu hii hali isingemfikisha hapa kama angeendelea kutanua kule mjini na kula bata. Lakini matokeo ya dhambi ndiyo yanayomfikisha kwenye hii hatua, kugeuka. Jambo la nne ambalo ndilo tuhitimishe nalo kwenye mambo manne, kuacha kabisa, kudhamiria kuacha kabisa. Yaani unapotubu jambo, maana yake si tu kutubu kwa kuumia, lakini kudhamiria kuacha kabisa, kusudio la kutokutaka kurudia tena kosa hilo. Mwana mpotevu anasema, nilipokuwa mwana nilikosea, nilidharau, nilibeza nafasi na kuitumia vibaya, nimekosa. Sasa ninatamani unifanye kuwa mtumwa, unifanye kuwa mtumwa. Maana yake usinirejeshe kwenye ile nafasi nilizembea, nifanye kuwa mtumwa, lakini nikae kwenye himaya ya kwako, nikae uweponi kwako, kwani kukaa kwako kama mtumwa ni bora kuliko kulisha ama kuishi na nguruwe. Angalia, matokeo ya toba hii iliugusa moyo wa baba yake. Napenda hiyo sentensi. Matokeo ya toba hii ya mwana mpotevu iligusa moyo wa baba yake. Angalia alichokifanya. Cha kwanza, akamsamehe. Ninatamani kwa picha hiyo hiyo, unapoenda kanisani, kwenye kitubio, unapoenda kanisani ukaungama, unapoenda kanisani kwa toba, hata matengenezo kati yako na mwenzako, iwe ni mwenzi wako, iwe ni mtoto wako, iwe ni mzazi wako na yeyote, ikibeba vitu hivi vinne, hii toba inabeba kitu halisi. Na hata anayekusamehe kuna mahali anavuka, ukimaanisha kufanya hivi vitu, japokuwa vingine tunatarajia kuviona baadaye, kwa sababu huwezi ukaona kurudia kosa kama huyo mtu hajarudia, maanake unahitaji muda. Kwa hiyo matokeo ya toba hii anasema iliugusa sana moyo wa baba yake. Angalia alichokifanya. Moja, akamsamehe. Nimependa hiyo. Moja, akamsamehe. Jambo la pili, akamvika vazi bora. Si tu vazi na pete na viatu, lakini pia haikutosha, akamfanyia sherehe kubwa, akamrudisha kwenye nafasi yake ya kuwa mwana. Kwa hiyo toba inaweza ikatufanya tuwe watumwa. Dhambi inaweza sio inaweza, dhambi ina tabia ya kutufanya tuwe watumwa. Toba ina nguvu ya kuturejeshea nafasi yetu kuwa wana kwa Baba. Na ndo maana jitahidi kwa gharama yoyote, ukijua umekosea, rudi kwa Baba kwa toba. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, usishupaze shingo. Kwa ilimrudisha kwenye nafasi. Kwa nini? Vile vitu ambavyo baba alifanya, kwanza kumruhusu aingie kwenye mji wake, lakini cha pili kumkimbilia na kumbusubusu shingoni, lakini cha tatu akawaagiza watumwa wake wamvalishe vazi bora la hadhi ya mtoto, lakini pia avikwe pete kidoleni na viatu, kumfanyia sherehe. Maana yake ni kumrejesha kwenye nafasi yake. Ukisoma pale chini, anazungumza maneno magumu sana baba yake sana. Angalia mstari wa 23 pale pale Mathayo tuliyoisoma, Luka 15, tuendelee 23, tulishia 22. Anasema mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Sasa angalia mstari wa 24, toba ya mtoto, toba ya mtoto kutoka kule kuwa mtu anayelisha nguruwe, anaporudi nyumbani kwa kujutia, kwa kumaanisha, kwa kudhamiria kuacha, anasema kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa. Biblia inasemaje? Mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Anasema kwa kuwa alifanya dhambi, alikuwa amekufa, naye kwa toba, kwa toba amefufuka. Alikuwa amepotea. Kwa hiyo dhambi ina tabia ya kupoteza, kukutenga mbali na baba yako, lakini kwa toba anasema akarejea, amepotea naye ameonekana. Kwa hiyo toba inakufanya uonekane, na ndio maana ile Mwanzo 3 mstari wa 9, Mungu anapomwita Adam, Adam uko wapi? Maanake alikuwa anatamani toba ili kurejea kwenye nafasi yake. Bahati mbaya Adamu hakufanya hicho kitu. Kwa hiyo anasema alikuwa amepotea naye ameonekana.
Wakaanza kushangilia. Nilichotaka ukione ni hicho, familia imefurahi. Kwa nini? Toba. Ametambua kosa, akajutia, akageuka, akadhamiria kuto kurudia tena. Baba yake akamrejesha kwenye nafasi. Sikiliza mtu wa Mungu, ni kweli umetangatanga sana huko nyikani kwenye hizo dhambi unazozifanya. Umefanya sana, umefanya kiasi ambacho hata we mwenyewe kuna wakati ukitulia unajionea huruma. Yatosha. Geuka kwa Mungu wako kwa toba, wala hahitaji vitu vingi, ni kufungua moyo wako kuamini ya kwamba yeye anaweza kukusamehe na kukiri kwa kinywa chako ya kwamba yeye ni Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Unapofanya tendo hilo, Mungu anakurejeshea heshima yako, anakurejesha kwenye nafasi ya kuwa mtoto, anakuvalisha vazi, anakuvika na pete. Na mbinguni inasema ni sherehe kwa mtu mmoja anapotubu dhambi. Ni muhimu sana. Toba inarejesha mahusiano na ushirika wako na Mungu wako, na toba ya kweli imebeba kusudio la kutokurudia dhambi wala kosa hilo tena. Kama unaandika hapo chini, andika mambo muhimu ya kuhitimisha nayo. Oh Yesu nisaidie. Yako mambo muhimu ambayo unapaswa kuyazingatia kwenye toba. Tumeona yale mambo manne ya msingi, lakini yako mambo manne. Yako mambo mengine yafuatayo, mambo muhimu. Jambo la kwanza, usifanye mchezo na aina yoyote ya dhambi. Dhambi haijawahi kuwa mwema kwa mtu hata siku moja. Usifanye mchezo na dhambi. Usifiche dhambi yako. Usiendekeze wala kujilemaza kwenye dhambi. Acha hiyo mara moja. Na madamu unasikia neno hili, acha mara moja. Jambo la pili, hata kama ukianguka, ikitokea umeanguka kwenye dhambi, usikubali kufia kwenye dhambi. Mwana mpotevu alikosea. Hakukubali kufia kwenye banda la nguruwe. Hakukubali kufia kwenye njaa wakati baba yake ni tajiri, wakati baba yake ana uwezo mkubwa. Akatamani kurudi ili awe mfanyakazi, sio mwana, lakini kwa kiwango bora kuliko mahali alipo. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, dhambi imekufanya uwe hivyo ulivyo. Hicho sio kiwango chako. Kilichokudunisha ni dhambi. Kilichopunguza hadhi na heshima yako ni dhambi. Laiti kama ungerejea kwa Bwana kwa toba, kama mwana mpotevu, Bwana angekutengenezea vazi jipya la wokovu, angekuvika pete, angekuvalisha na kiatu, angekufanyia na sherehe. Huko uliko, usije ukadhani kwamba uko salama. Unaweza ukaona kama vile mnasema kule mtaani unamwagilia moyo, lakini kwa kweli kiuhalisia unaangamiza moyo wako. Ni tatizo, ni changamoto. Mwana mpotevu alidhani naye anafanya hivyo, akatanua na makahaba. Alipoishiwa hakuna hata kahaba moja aliyemsaidia, kila mtu akamwacha. Dhambi ni mbaya. Kwa hiyo hata kama ukianguka katika dhambi, usikubali kufia kwenye dhambi. Ninajua kuna watu mmekosea, kuna watu mmetenda dhambi, kuna watu ambao mnajua kabisa kwa kile mlichokifanya mmemkosea Mungu. Usikubali kufia dhambini. Rudi kwa Mungu kwa toba ya kweli. Maanisha. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema na huruma kubwa sana. Usikasema watu watanionaje. Hata sasa hivi wanashindwa kukuelewa kwa kule kukaa mbali na Mungu wako. Lakini pia usitake kufanya ili kuwaonyesha watu. Fanya ukimaanisha kwa Mungu wako au naye sirini. Tengeneza na Mungu wako. Tengeneza na baba yako, atakurejeshea heshima. Hata vile ulivyovipoteza kwa dhambi, Mungu atakurejeshea. Jambo la tatu, kumbuka dhambi mbele za Mungu haina udogo wala ukubwa. Hapa nazungumza na wapendwa. Tumevibeba vidhambi vidogo vidogo na kuvihalalisha kwenye maisha ya kwetu kwamba ni kitu cha kawaida na hatushughuliki navyo kutubu. Sikiliza, sisi ndo tumezibagua dhambi, lakini Mungu aina yoyote ya dhambi kwake ni dhambi, iwe ni ndogo ama kubwa. Kiwango cha toba kinapaswa kuwa na nguvu ile ile kama dhambi zingine. Usiseme najua haka kadhambi kadogo tu kaumbea, nimeongea kidogo tu, najua nilikuwa nimechelewa kidogo ofisini, nimeongeza dakika 2. Hiyo nayo ni dhambi. Unasema najua mimi sizini, lakini una hasira. Unasema najua mimi silewi, lakini umemsemea mtu uongo. Unasema najua mimi sio muuaji, lakini umezidisha mpaka.
Kuna vitu ambavyo tunaviona ni vya kawaida kabisa, lakini Mungu anaviona ni dhambi. Kwa hiyo aina yoyote ya dhambi inahitaji kiwango cha toba kile kile kama tunavyotubu aina nyingine ya dhambi. Kwa hiyo hakikisha unatubu kabisa, tena tubu kwa kumaanisha. Jambo la nne, jambo la nne, jambo la nne, dhamiria na kusudia, dhamiria na kusudia kutokuja kutenda dhambi tena, hiyo iliyokuangusha hapo ulipoangukia. Angalia, kumbuka, mshahara wa dhambi ni mauti, sawa na Warumi 6:25. Usije ukakosea ukadhani uko salama kwa sababu umeamka salama na jana ulitenda dhambi, kwa hiyo hata leo unaweza ukaendelea kutenda dhambi. Dhamiria, kusudio lako liwe ni kuto kutenda dhambi tena katika hicho ulichotubu mbele za Bwana. Kwa nini? Mwisho wa siku mshahara wa dhambi huwa ni mauti. Mungu alibariki somo lake na Mungu atubariki sisi sote.